Wakati mwingine tena napenda kukualika, kazi yangu ni kusogezea zile updates ambazo zina make headline kwenye social media na nakuleta kama hivi. Ikumbuke tu kwa jana zikiwa zimepita siku tatu tukiwa tunauanza mwezi mwingine huu hapa bana, kuna vitu vingine ambavyo vimejiri na vimetrend sana. Kitu kikubwa tu fanya kusubscribe na kulike, tuendelee basi. Nakuja kama hivi kizazi zaidi. Bana, kuna video au picha ambazo zinamhusisha mamake Diamond Platnumz ambazo zimezaga sana kwenye social media. Kwa kweli naweza kusema ni picha ambazo zimeweka utata sana, japo kwa watu wengine wanajiuliza pengine ni kiki. Kwa sisi tunaamini kwa sababu macho yanaona bwana. Kwa vitu ambavyo vimekuwa update sana siku ya leo ni picha ambazo zinaonyesha mamake Diamond kama kuna maandalizi hivi kama ya ndoa. Japokuwa ikumbuke tu kwa siku chache zilizopita hapo kulikuwepo na video moja ambayo iliweka utata sana kwenye social media ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond mwenyewe akiwemo babake wa kambo pamoja na Tanasha huyo wa Diamond. Lakini Diamond alikiojiwa alisema hivi kwa yale ni maandalizi ya ndoa yake, kama mwezi wa 7 tarehe 17 ndio utafunga ndoa. Lakini imekuwa tofauti sana na mashabiki na watu tofauti tofauti ambao wanaifuatilia WCB nzima bwana, tumeona kuna utofauti mkubwa sana kwa kile Diamond alichokisema na kinachoendelea sasa hizi imekuwa tofauti kabisa. Sasa bwana, siku ya leo kuna picha ambazo zinamuonesha mamake Diamond huyu akiwa na huyu sasa mume wake mtarajiwa, kama kuna sehemu ampiga piga picha, kuna picha ambazo ni kweli picha zile zenyewe ambazo zinaonyesha kabisa kuwa hapa kama kuna ndoa inataka ifungwe baina ya babake Diamond wa kambo huyo pamoja na mama Dangote mwenyewe. Lakini kwa wewe je, unaichukuliaje hiyo? Unahisi kama pengine ni kiki au imekoje kwaje, au unauchukuliaje Diamond kwa hiki kitu ambacho wanafanya kumsupport babake wa kambo kutokana na vile vitu wanavyofanya na kumwacha babake yule mwenyewe? Hivi ni moyo wake Diamond mwenyewe amefanya kitu kizuri au amekoje kwaje?
Unajua nini bana, Diamond ni mtu mmoja ambaye ana moyo wa kipekee sana, au sio? Ni mwanaume ambaye ana moyo wa kipekee kwamba inakuwaje namsapoti mama yake kwamba aolewe na bwana mwingine wakati babake mzazi yupo. Kwa mimi hilo tendo nalichukulia kama tofauti, yani kwa mimi binafsi hicho kitendo siwezi nikakifanya, au sio? Ukizingatia labda babangu bado yupo hai nini, afu na mamangu yupo hai, vile walishaachana walitengana, then naanza kumsupport bi mkubwa kwamba eti aolewe na mwanaume mwingine. Hicho kitendo mimi siwezi nikakifanya. Yani kwa Diamond Platnumz namuona kama ni mtu mmoja hivi tofauti sana, au sio bana? Wewe unachukuliaje lakini hicho kitendo?
Ya, mimi kusema unajua wanaume tumetofautiana na kila mmoja na mtazamo. Pengine babake huyu wa kambo wa Diamond labda na msaada mkubwa sana kwenye familia hiyo, mpaka Diamond ameamua amsupport kivo. Lakini baadhi ya mashabiki kuna comment tofauti tofauti. Watu wengine wanasema kuwa Diamond anafanya kama kulipiza kisasi tu kwa babake kutokana na kile kitu ambacho amekufanyia utotoni. Lakini kwa mtazamo wako wewe, mbona wasanii wengine kama wakina Harmonize tumeona wamefanyia vitu vibaya sana na wazazi wao, lakini Harmonize amefanya kitu kikubwa kumsupport babake, lakini kwa Diamond imekuwa tofauti kabisa, anaendelea kumsupport huyu ambaye ni babake wa kambo, kama clip ambazo zilikuwa zimetrending hapo ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa anacheza na Tanasha, lakini pia kwa upande wa pili babake mwenyewe alikuwa anacheza na mamake, afu anamshika sehemu zile ambazo hazistahili mbele za watu. Kitu kama hicho bwana kinaumiza akili. Sijui lakini tupotofautiana.
Hicho kitu kinaumiza sana, hasa ukizingatia kwamba babake Diamond Platnumz mzazi akiziona hizo video, yani lazima tu impain, au sio bana? Kwa sababu gani? Yeye ni mwanaume na bado ana nafasi yake kama baba. Diamond Platnumz mimi naona kama amekosea, au sio? Ukilinganisha msanii mwenzie Harmonize, au sio? Tunaweza tukasema Harmonize yani familia yake babake na mamake labda walitengana kitambo, lakini Harmonize anatumia njia nyingi sana kwa kuwafanya yani wawe karibu sana, au sio? Ukizingatia yani anawapa zawadi mbalimbali kwa pamoja, kama kipindi kile tumeona amanunulia gari, au sio bana? Kila mzazi amemnunulia gari, au sio? Sasa mimi naona kama Diamond Platnumz anakosea vile vile, anakuwa kama anavunja miko ya Kiafrika, au sio? Na tamaduni zetu sisi tulizojiwekea kwamba ukizingatia yeye ni mtoto mdogo sana, au sio?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeye bado ni mtoto mdogo, hivyo vitu haikupaswa vifanye, au sio?
Sasa kitu kingine bwana, unajua tunachojiuliza, unajua nini? Kwa makamu ambao yupo nayo Bibi Dangote,
Bibi Dangote umri umeenda.
Mama Dangote age imeenda sana.
Umri umeenda, umri umeenda.
Kwa wakati kingine ambacho kwa wazazi wetu sisi kama sisi hapa tunajua kabisa pengine labda alikuwa labda ana dhiki au maisha magumu amepelekea kuoana na yule mtu mwingine ambaye sio babake Diamond.
Sio babake Diamond Platnumz.
Lakini kitu ambacho tunajiuliza, anakosa nini kwa mtoto wake umri kama ule pale anataka aolewe?
Diamond sasa angalia Diamond kama sasa Diamond anafanya vitu sasa kutafuta hela, familia yake anaweza kaimudu, amemjengea nyumba, amemnunulia gari ya kutembelea, vitu vingi ya amemfanyia.
Kweli kweli. Magari, maisha mazuri. Lakini mimi naweza nikasema kama yeye mwenyewe ni binadamu, mama yake Diamond ni binadamu vile vile. Tunajua si binadamu tuna, yani huwezi ukakaa bila mwanaume, au sio? Ukizingatia yeye ni mwanamke. Kivyovyote vile bado na yeye atakupa na hisia zile labda za na yeye.
La yap, lakini unajua nikwambie kitu moja.
Umeona? Eh.
Kitu kingine ambacho tunajiuliza ni kwamba sawa, sikatai kuna muda ukifika, hata mama yake Diamond alikuwa anafanya mambo, lakini ilikuwa anafanyia nje sema mtoto wake sijui, kwa sababu mtoto wake ni star, umeona?
Mm.
Kwa watu wengi sana ni inspiration kwa ana inspire.
Mm. Mm.
Unavyoona kama vile anavyofanya Diamond, pia mama Dangote saizi anajukua kina Tiffah, kina Tiffah atajifunza nini?
Ndio.
Umeona Diamond sasa anahangaika na kina Tanasha, lakini naye saizi anahangaika na nini na wazee na tena watoto wadogo.
Ah, na huyo mzee
Yule ukicheki mshikaji yule sio mkubwa wa Diamond kwamba amemzidi sana, yule bado mshikaji, ndio maana hadi saizi anavaa macheni macheni manini pale, lakini kwa mamake Diamond ni mtu mzima, ndio atafute mtu mkubwa.
sio mkubwa. Mm. Ah, yani hicho kitu ambacho labda mimi naweza kukwambia kwamba yani tumeshakiongelea, labda tunaweza tukasema kwamba wanafanya labda kama malipizi hivi, au sio, labda wanafanya kama kumkomoa babake yule pale nini, umeona. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema hilo swala bado lipo chini ya familia, au sio? Hatuwezi jua, labda ni kiki tu, zote ni kiki. Kama kipindi kile iliongelewa kwamba Diamond na Tanasha wataoana, ndo hayo maandalizi ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye hiyo video, lakini leo amekuja kugeuka kwamba ataolewa bi mkubwa wake Diamond. Hatuwezi tukajua, labda zote ni kiki, kwa sababu wale ni mastaa wakubwa, labda wanataka kusambaza jina zaidi. Wewe unaonaje?
Yeah, sema ndio hivyo. Hicho kitu mimi ambacho nakiona, unajua hata hapo katikati hapo Zari na Diamond walibwagana, umeona?
Mimi na
Kulikuwa na story fulani ambazo zilikuwa amazing sana mtaani, zilikuwa zime trending sana kwamba Zari na Diamond bwana watarudiana, hizi ni kiki tu, hawajaachana, siku na nini na nini, umeona vitu kama vile.
mm. Mm. Mm.
Yeah, sasa kwa saizi bwana tumeona kimya sana, Diamond mwenyewe amemponda sana huyu mwanadada Zari kwamba hawezi kurudiana naye kabisa, hawezi yani, na Zari akubaliana na ukweli kabisa kwamba yeye ameachana naye.
Amemponda huyu mwanadada Zari.
Kitu kingine, achana na hicho kitu ambacho bwana binadamu sisi tunasahau au yani tukio kumbuke kutoka bwana, kama unavyojua zile pale.
Ah, bana yeah.
Hasa mamake Diamond mwenyewe alikuwa anaongea kipindi fulani kama anamsifia sana mwanadada Zari, kama nakumbuka kipindi kile.
Mwanadada Zari. Nakumbuka kipindi kile alikuwa ni mwanadada ambaye anapendwa sana na mamake Diamond.
Sasa ya lakini mambo saizi mtoto wake Diamond amemwacha Zari, umeona?
Eh,
Baada ya kumwacha Zari, lakini tumeona mamake Diamond amehamisha majeshi, ameweza kumpenda sana huyu sasa Tanasha na kuanza kufanyaje, kumsifia vitu vingi sana.
Tanasha. Mm.
Pia hata mtoto wake mwenyewe Diamond Dangote amesema juzi hapo siku yake kuzaliwa ambayo anatarajia kwamba hiyo siku anataka unganishe, kwa sababu kumbe hawa Tanasha na Diamond Platnumz, Tanasha na mamake Diamond wamezaliwa siku moja, yani wameshia siku moja.
Mm. Mm. Tanasha na Diamond. Eh. Ah, wamesha siku moja kuzaliwa. Kwa hiyo
Ya, kwa Diamond anataka afanye bonge party hapo Mlimani City, afu awaunganishie sherehe iwe moja.
sherehe moja au sio?
Kwa kitu ambacho ni cha pekee sana Diamond kuna hiyo siku amesema hajawahi kumuona, yani katika relation iliyopitia wale wazazi wenzake au wapenzi wake, hamna mtu ambaye kumsupport mamake mzazi kwenye siku ya kuzaliwa.
Eh. Mm.
Kwa maana hiyo maneno hayo japokuwa tumeyanukuu kivingine, lakini Diamond Platnumz ameonyesha wazi kabisa kwamba Zari hakuwahi kumsupport nani mamake Diamond.
Yani ipo hivyo, unajua nini? Yani kivyovyote vile mimi nikaongelea kwamba ujue ukishakuwa labda ukishakuwa katika mahusiano na mtu afu then ukawa ukaachana naye, kuna sifa fulani hivi lazima umwachie sifa mbaya kama hivyo, labda unaweza kusema amsapoti mamake mzazi. Wakati kipindi kile tuliona akiwa na Zari, au sio bani, walikuwa na wanapiga picha nyingi, wanapost wakiwa na mamake mzazi, au sio? Lakini sisi binadamu wote tuna makosa na kila binadamu ana mapungufu, au sio? Tunaweza tukasema yote hayo, ujue mtu unasifiwa ukiwa nacho, lakini kikishapotea watu watakusema sana vibaya, yani watakusema vibaya, au sio? Hicho mimi naona tu ni kitu cha kawaida kwa Zari kusema vibaya, kwa sababu naye ni mtu ashapita katika mahusiano, ukizingatia ana watoto wawili pia na Diamond. Lakini kwa kitendo Diamond ambacho amemfanyia yule mwanadada, mimi naona sio poa kabisa, yani sio poa.
Yeah, of course kwamba mimi natuzungumzia kwamba mwanadada Zari, pengine mimi nahisi Zari bado na upendo na Diamond Platnumz.
Mm.
Unajua nini eh?
Eh, eh.
Hauwezi unamvimbia mtu au unamletea mtu, unamfuatilia mtu ambaye humpendi. Mtu ambaye hakusaidii kitu chochote huwezi kumsupport kwa kitu chochote.
Ah, kweli.
Kwa mwanadada Zari ameonekana kabisa jitihada zake za kwa naye kujionyesha na washikaji wengine kama na washikaji wengine, pengine ni hasira tu.
Eh. Mm.
Unajua Diamond na Zari wamezaa watoto wawili, ni kitu ambacho kiweza kuwarudisha, pengine watabaki kwa nani.
Mm. Kwa familia moja.
Lakini kitu ambacho kingine kinatokea hapo, Diamond asijute sana kwa hicho kitu ambacho anapitia yeye kwamba watoto wake Zari anawaficha wasionane naye.
Eh, eh.
Ndio hicho Diamond naye kama angekuwa na moyo wa kusamehe angemsamehe babake na angefanya awarudishe wao Hivi.
Kweli kweli, angefanya Familia moja
Unajua malipo ni hapa hapa duniani kutokana na vitu ambavyo fanyaje na vinakuwa vina trending sana.
hapa duniani ndio. Ila kwa upande wangu mimi naona kama Diamond na mama yake wote wanakosea kufanya kitu kama hicho, au sio?
Yeah.
Ukizingatia ile pale ni familia moja, au sio? Yule pale ni baba au nini, ashakuwa damu yake. Sasa ingebidi tu amsamehe warudiane. Ukizingatia mwenyewe anamtupia maneno machafu Zari kwamba anaficha watoto nini. Hicho kitendo sio kizuri, au sio? Kwamba Zari yeye ndo mbaya zaidi kuliko Diamond au vipi? Mimi sijaelewa hapo. Au umesomaje?
Unajua nini mdogo wangu? Kwa hapo na mimi nasema Diamond naye ana makosa kwa sababu gani unajua? Kipindi kile kama nakumbuka, baada ya ile timbwili la Hamisa Mobetto kupata mimba ambayo alizaa na nani?
Na Diamond Platnumz.
Na Diamond Platnumz. Kitu kwa kweli kwa mwanamke ukipokea kile kitu kilikuwa ni kitu kigumu sana unajua?
Kweli kweli kweli.
Just imagine Zari ndo angezaa na mwanamke mwingine afu angemleta mtoto ndani ingekuwaje?
Ah, hiyo ingekuwa bifu moja kali sana kati na Diamond.
Alafu kitu
Mimi naishi kwanza mahusiano yao ilikuwa kivyovyote vile lazima yavunjike. Kivyovyote vile lazima angevunjika, sio labda kwa kuwa eti Diamond Platnumz ndo ameleta mtoto.
yeah. Umecheki?
Ingetokea hata kwa Zari pia ameleta mtoto, Diamond Platnumz angemwacha.
Ungeona sasa kitu kingine Zari alikubali kabisa kama nakumbuka kipindi kile, kwa hata kama Diamond Platnumz amempa mimba mwanamke mwingine, si mtoto tutamchukua, tutafanyaje?
Eh.
Tutamlea.
Tamlea
Lakini unaona kama kuna sababu zingine kama Diamond alikuwa anashinikizwa na wazazi wake kwamba aachane na nani? Na Tanasha na Zari.
na Zari.
Lakini kitu kidogo ambacho Zari alifanya eti kama ametongozwa na P Square, Diamond ndo kigezo cha kumpanikia na kumwacha. Mimi si kama kulikuwa na sababu zingine za msingi ambazo zilimpelekea Diamond.
Hiyo mimi naona kama ilikuwa tu ni kiki ya Diamond kuachana na msanii Zari. Ukiangalia kama kipindi alichoachana Diamond na Zari, wakati hiyo issue ya yeye na P Square, yani ya Zari na P Square ilikuwa ishatokea kitambo. Kwa hiyo nahisi kama Diamond tu alikuwa tu ana mambo yake kufanya kama kumwacha hiyo mwanadada.
Yeah. Lakini bana tufanye kama tunamalizia bwana, ni hii updates ambayo ilikuwa kali ambayo imekuwa happen today, kwamba usahau kusubscribe na kulike, lakini ujue tu kwamba binadamu bwana sio watu wazuri.
Eh.
Kama ukijua kwamba mamake Dangote alikuwa anamsupport sana Zari kipindi kile ambapo yupo na mtoto wake, lakini sasa hizi wametengana, tumeona kimya kikubwa sana. Kitu kingine mimi ambacho sema mamake Diamond Platnumz amekosea, hata kama kwa muda huu ambao Diamond ametengana na Zari, lakini hatujaona mama yake kuwafuatilia wale watoto wa Zari, labda asogeze, kwa sababu bifu ya Diamond na Zari haihusiani, lakini watoto ni kitu hicho kwamba wametengenezea kitu kibaya sana watoto wake.
Eh, eh. Ilikuwa ni ya Diamond na Zari, haihusiani na mama yake. Hiyo hilo mimi navisema wanatengeneza bomu kubwa ambalo baadaye litakuja liwaathiri wenyewe wenyewe, sema watu hawajui, lakini kwa baadaye watakuja kuleta madhara makubwa sana, ukizingatia ile ni familia moja, afu na yule pale ni bibi yao.
Kwa
Wewe unafikiri inakuwaje hiyo? Kwa mimi naweza nikasema labda mamake Diamond labda alikuwa anapenda sana Diamond na Zari waachane, lakini kwa vile iko nafasi yake, mimi nikuona labda alicheza hiyo part ili Diamond aachane. Wewe unasemaje?
mimi nahisi pengine bwana ilikuwa ndio hivyo, au star bwana, unajua star wana mambo mengi sana. Basi yeah, kwa siku leo tunaishia hapa.
Ndio, lakini tumalize hivyo au sio?
Langu jina ni Fizo.
Langu jina mimi ni Joe Hot News.
Basi nawatakia siku njema na jioni tulivu kabisa.
Ciao. Tumeongea dakika.